Wapenda chakula kizuri wenzangu, wanafamilia wa Jikonajane, wapenzi wangu, wapishi wenzangu, karibuni sana sana jikoni kwangu, ambapo leo kwa mara nyingine nitakuwa natengeneza kachumbari ya tango pamoja na maziwa ya mtindi. Kachumbari hii asili yake ni nchini India na inajulikana kama raita, na mara nyingi inapendeza sana kuliwa na biriani, pilau na vyakula vya aina hizo. Lakini sasa kwa ajili ya utamu wake unaweza ukala na chakula kingine chochote. Unaweza ukala hata na ugali, na wali, makande, ndizi, chipsi, miogo, chochote kile. Ni tamu balaa. Na kachumbari hii vile vile ni nzuri sana kiafya kwa sababu tunatengeneza tu na tango, maziwa ya mtindi na majani ya kuongezea ladha kama majani ya mint na coriander na maji ya limao kiasi. Kachumbari imekamilika. Ni rahisi sana kutengeneza, ni tamu sana na nzuri sana kiafya. Karibuni sana tutengeneze pamoja, tuenjoy pamoja. Kwa hiyo kwenye kutengeneza kachumbari yetu sasa au raita yetu, nitakuwa nina tango moja, nina limao moja, nina nusu kikombe cha maziwa ya mtindi, lakini itategemea na unataka kutengeneza kiasi gani na kula watu wangapi. Nina majani ya korianda ambayo nitatumia kama nusu kikombe. Nina majani ya mint ambayo na yenyewe nitatumia kama robo kikombe, chumvi pamoja na pilipili manga. Sasa tuelekee kwenye kutengeneza kachumbari yetu. Kwa hiyo kinachofuata sasa, nimeosha majani ya mint, nimetoa na yale majani jani ya juu, nitaweka kwenye mashine ya kusagia kama mnavyoona. Na majani ya korianda pia nimeyaosha, nimetoatoa mashina shina, amebaki majani peke yake. Nitaongeza na maji ya lile limao nililokamua, alafu niyasage sasa kwenye mashine. Unaweza ukasaga kwa njia nyingine yoyote ambayo ni rahisi kwako. Mimi natumia mashine ya smoothie kwa sababu ni rahisi kutumia na rahisi kusafisha. Kwa hiyo nitaisaga mpaka ilainike vizuri kabisa. Kwa hiyo kwenye kuandaa kachumbari sasa, hapa nitaanza kwanza kuandaa tango. Na hili tango nitaanza kwanza kwa kulimenya. Utalimenya mwenyewe unavyopenda na kifaa chochote unachopenda. Hii kifaa changu ni cha kumenyea cheese, lakini napenda sana kumenyea vitu vingine kama mboga mboga jikoni kwa sababu vinafanya vinamenyeka vizuri zaidi. Kwa hiyo nikisha menya kama hivyo, nitakuangua tango. Kwa hiyo nitakuangua tango kwenye grater, kwenye haya matobo makubwa kama mnavyoona. Kwa hiyo nikisha likuangua tango nitaliweka, kwa sababu linakuwa lina maji maji, nitayakamua kwanza maji. Haya maji nitayakamua kwa kuweka kwenye kitambaa kisafi cha jikoni ili yatoke vizuri, libakie tango peke yake. Usipoyakamua unaweza ukapika ukatengeneza bila kuyakamua, lakini usipoyakamua kachumbari yako itakuwa na maji maji, haitakuwa creamy vizuri. Kwa hiyo nitakamua vizuri kabisa kama mnavyoona. Tutoe maji maji yote kabisa. Ikishakuwa tayari nitahamishia kwenye bakuli kama hivyo. Na hapa nitaongeza maziwa ya mtindi ambayo kama nilivyosema awali ni nusu kikombe cha chai. Unaweza kuongeza maziwa ya mgando yakawa mengi zaidi au yakawa kidogo zaidi kutokana na upendeleo wako wewe kama mpishi na walaji, na vile vile inategemea unataka kutengeneza wewe nyingi kiasi gani. Zaidi ya hapo nitaongeza chumvi, pilipili manga pamoja na ule mchanganyiko wa
Mint, majani ya coriander na limao, na yenyewe nitaanza kuweka kidogo kidogo kama nusu kijiko nusu kijiko mpaka nipate ladha nitakayoipenda. Kuna wengine wanapenda iwe flavor yake iwe nzito sana, yani iwe strong sana, na kuna wengine wanapenda isiwe nzito sana. Kwa sababu mimi nakaa na mtu ambaye hapendi ladha nzito sana, kwa hiyo naweka kidogo kidogo. Baadaye wakati wa kula nikitaka mimi mwenyewe najiongezea kupata ladha ninayoipenda mimi. Kwa hiyo nimeanza na nusu kijiko. Nusu kijiko imekuwa kidogo sana, naona haionekana sana. Kwa hiyo nitaongeza nusu kijiko nyingine. Kama tunavyoona hapo sasa hivi naona imeshakolea vizuri, imekaa vizuri. Kwa hiyo kijiko kimoja kilitosha na raita yetu iko tayari. Kinachofuata, kama muda unaruhusu, sasa unaweza ukaifunika ukaweka kwenye friji ikapumzika kwa dakika kama 15 ili viungo vikolee ndani vichanganyikane vizuri na kuwa tayari kuliwa.
Haya sasa, kama mnavyoona, hii ndio kachumbari bwana, hii ndio raita, hiki ndio kiungo muhimu sana chakula na biriani. Yaani ni nzuri, inavutia, inanukia vizuri. Huo mchanganyiko wa mint na coriander ndio umefanya yani kuwe na harufu moja matata sana. Hii unaweza ukala nyingi kuliko hata unavyotakiwa kula. Kwa hiyo ukitengeneza, kisha umetengeneza nyingi na nyingine ya ziada, kuepuka ugomvi kwenye familia au wageni wako ulioandalia chakula. Kwa hiyo kwa leo nitaishia hapa. Nasema asanteni sana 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 kwa kusubscribe kwenye channel yangu. Asanteni sana kwa kukaribisha watu wengine wengi waangalie recipe zangu, na vile vile kama hujasubscribe usisahau kusubscribe, ndio wakati wako, maana kama hujasubscribe unapitwa na mambo mengi sana mazuri. Na vile vile msisahau kutufollow Instagram na Facebook kama Jiko na Jane, na vile vile Mila mtoto wangu ana page yake ya Instagram inaitwa miss.milamarie. Ana vituko vyake, fujo zake na ukuaji wake na mambo yake mengi pamoja na chakula. Msisahau kupitia kuona nini kinaendelea kwenye page yake. Na blog ya Jiko na Jane imerudi rasmi. Sasa tunarudi na fujo, tunaweka recipe nyingine nyingi, maelekezo ya kutosha, picha za kutosha, na kama una maswali, una maoni, una chochote, unaweza ukawasiliana nasi kwenye blog, inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini vile vile njoo Instagram, njoo Facebook, njoo hapa YouTube. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuwajibu na kuwasiliana na nyie ili kuboresha channel yangu, kuboresha peji zangu, kuboresha mapishi yangu na vingine vingine vyote vingi. Kwa hiyo nasema asanteni, nawatakia siku njema. Tuonane tena wiki ijayo kwenye recipe nyingine ambayo itakuwa bomba zaidi. Asanteni na kwaherini. Bye.